Nianze kama ifuatavyo. Kwanza nikushukuru sana ndugu yangu, kaka yangu na mwalimu wangu Profesa Kitila Mkumbo, mbunge na waziri wetu, kwanza kwa namna unavyojitahidi sana kuongoza jimbo katika majimbo machache sana Tanzania yenye changamoto kubwa sana.
Kuna Diamond Bwana. Hapo hapo. Ndio, hii stendi hapana.
Hili nalo lina changamoto zake. Naweza mkaniuliza kwa nini lina changamoto zake, nitaeleza kidogo baada ya muda. Lakini zaidi pia nikushukuru sana mwenyekiti wa CCM kwa namna ulivyoongea speech yako, lakini namna pia ambavyo unaendelea kutuasa na kutupa jumbe na kutupatia jumbe nzuri ili tuweze kuziishi sisi kama viongozi wa serikali.
Hayo maji vipi haya?
Na zaidi nikushukuru sana mkuu wa wilaya.
Weka bosi wangu.
Mkuu wa wilaya wa wilaya hii hajafika muda mrefu sana, lakini mchapakazi mzuri na ni mtu pia asiyekuwa na moga kueleza jambo lenye tija kwa nchi yetu na lenye tija kwa wilaya yetu.
Apeleke pembeni kidogo. Mwambie ngoja. Mwambie ngoja. Hawezi kwenda.
Naombeni pia naye mpigie makofi mengi kwa kazi nzuri pia anazifanya.
Anaweza. Shika, shika nenda. Shika hapa. Nasa pembeni. Weka pembeni.
Nipelekeni pia salamu za dhati kwa mkurugenzi ambaye yeye mkurugenzi kaka yake katika utawala anaitwa Mstahiki Meya, ambaye yeye ndiye mwenye halmashauri, yeye ndiye mwenye manispaa, yeye pamoja na madiwani wote kwa kazi nzuri ambazo mnaweza kuzifanya katika jimbo, lakini hasa katika manispaa ya Ubungo.
Shika hapo hapo. Nenda bwana.
Tuwapigie pia makofi mengi sana. Sasa awali ya yote nimesema nimeanza na maneno machache, na katika hili Profesa Kitila Mkumbo, naomba kidogo unisikilize kidogo sana. Watu wengi wakinisikiliza huwa wanaweza kudhani Chalamila ni mkorofi sana, lakini wewe ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi nimesali hii kanisa hapa, nimetembea wakati huo ilipojengwa EPZ, ilikuwa ni minara kama sikosei ya TBC au TTCL, ilikuwa imewekwa hapa.
Piga picha gani hapo? Oya. Oya kinanga.
Nilikuwa natembea kwa mguu hapa, kulikuwa kuna kijiwe kizuri pale mbele kinaitwa Usesi. Usiulize Usesi kulikuwa kuna nini, lakini ukiona vipi unapanda gari, unashuka gereji, unapanda juu kidogo.
Kuja.
Ukienda mbele hapo kulikuwa kuna kijiwe kizuri kinaitwa Kona. Vyote vilikuwa ni vijiwe vizuri vyenye baraka za Mungu.
Amejikunja kama ataka kunywa.
Lakini profesa, mimi sijabarikiwa sana kuwa mnafiki, na mara nyingi unafiki umenishinda kwa sababu sio training yangu. Mimi niliposoma darasa la kwanza mpaka chuo kikuu sijawahi kupita kwenye training ya kuwa mnafiki. Kwa mahali popote mkikuta nimechukia, mjue nimechukia kweli. Mahali popote mkikuta nimefurahi, mjue nimefurahi kweli. Na huwezi kuja kunikuta kwenye genge hata moja la kubadilisha ukweli kuwa uongo, uongo kuwa ukweli. Mimi nimetembea mahali pengi. Wewe profesa ni mbunge, lakini neno profesa, umesoma PhD na una maandiko mengi sana, lakini siku zote ni mtu wa kujishusha.
Picha.
Mpigeni makofi sana profesa.
Ukimwonyesha lazima kuombe.
Ningemuuliza Profesa Roger aliyekusimamia PhD yako ulioandika kule UK, naye angesema huyu alikuwa ni mwanafunzi aliyejishusha sana, Profesa Ingham.
Kama kacho.
Pigeni makofi. Unaweza ukaenda mahali pengine, ndio yale mnakuta tunaanza kugombana sisi kwa sisi. Kwa nini? Anaweza kasimama mtu hapa mmoja tu akasema pesa zetu za jimbo zimeliwa na Profesa Kitila Mkumbo, na mimi kama mkuu wa mkoa nikashindwa kutetea kwa sababu sielewi kama kweli zimeliwa ama hazijaliwa.
Hii stand hapana. Hii stand hapa. Huyo.
Uwepo wa mbunge kwenye mkutano huu ni jambo moja kubwa sana linalotusaidia kufafanua mambo kwa pamoja kati ya mbunge, mkuu wa mkoa na madiwani wake. Kwa hiyo nitoe ushauri kwenu madiwani pia, kwa maneno mazuri pia ambayo yamezungumzwa hapa, tuendelee kushirikiana kufanya kazi, lakini mjue cheo mlicho nacho kinaviziwa. Ni kinaviziwa kwa maneno matamu na kinaviziwa kwa fitna.
Na mfitini anaweza kuwepo kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa akakuhatarishia na kuleta doa na habari ikaenda viral mpaka uje ujisafishe, sio leo. Kwa hiyo kwa kuwa mkuu wa mkoa anafanya ziara ikiwezekana mara moja kwa miezi 4, mjitahidini, tunakuwa kwa pamoja, ili mwananchi akiibua hoja inayokuhusu diwani, mbunge, mwenyekiti, mtendaji wa serikali. Mimi leo mkuu wa mkoa niko na watendaji wangu wote kwa idara. Maana yake nini? Ili likitoka jambo tujibizane hadharani, tumkamate mchawi, tufunge kipindi. Makuburi oye! Kwa hiyo kuna wakati fulani nikisema mbunge anajishusha, nafahamu ana mambo mengi sana kufanya, yupo kwenye dira, yupo kwenye mambo mengine ya kitaifa, yeye pia ni waziri, yeye pia ni mbunge, yeye pia ni diwani.
Leo nitakufa.
Maana anatakiwa pia kuhudhuria vikao vya baraza la madiwani anapopata nafasi. Kwa hiyo zote ratiba hizo akiziweka vizuri, anaigawa siku yake. Leo tunamuona hapa. Sasa kama mbunge anakuwepo hapa, maana yake diwani unakuwepo pia, mwenyekiti unakuwepo pia, mjumbe wa tawi unakuwepo pia, kwa sababu tunajenga nchi moja inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
NX NX ni NX tu.
Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi mengi sana.
Yaani namuonyesha mtu kama alivyo.
Lakini jambo la pili la muhimu, hapa pana vijana wenzangu wapo hapa wengi tu.
Madoa Madoa atakuwa
Leo nimeanzia mahali panaitwa soko la ndizi, mahali ambapo ni jimbo la Ubungo.
yaenda wapi? Si ndio alivyo?
Miezi michache iliyopita baadhi ya watu waliniuliza, Chalamila wewe unavuta bangi?
Huwezi kujua na story.
Nikawaambia sijui, pale nyumbani huwa nalishwa mboga, ila sijawahi kujua ni aina gani.
Dada upiza.
Lakini nikila mboga hiyo mimi nakuwa niko safi. Kikubwa labda nitakuwa nauliza ni aina gani ya mboga. Lakini ukweli ndugu zangu wana makuburi, naomba nieleze jambo dogo sana. Pale soko la ndizi kulikuwa kuna watu wanaochukua ushuru wakidai kwamba soko hilo walipewa na rais. Ushuru ule wanaochukua wanaweka mfukoni. Kwa zaidi ya miaka 4 iliyopita serikali haijawahi kupata kitu chochote. Tulipokwenda pale tukawaambia sasa ushuru utaanza kupokelewa na halmashauri. Tukakubaliana. Tumemaliza kukubaliana, mkurugenzi amekwenda kwa ajili ya kuweka utaratibu, viongozi wachache wakamfukuza mkurugenzi na kutishia kulichoma gari lake.
Mkurugenzi DC hivyo.
Sasa katika mazingira hayo ndio maana nilikwenda nikawaambia wawe na nidhamu, lile ni eneo la serikali na lazima wafanya biashara wafanye biashara, lakini walipe ushuru ambao utainufaisha nchi na sio watu wachache. Leo tangu tulipopokea soko hilo, ilikuwa karibu mwezi wa 8, sijui mwezi wa ngapi mwaka jana, tumeingiza zaidi ya milioni 800 ambazo tumeanza kuweka vizuri mazingira ya soko hilo. Na leo ukienda utaona kuna baadhi ya mabadiliko yameanza kutokea ambayo ni matokeo ya ushuru mdogo mdogo unaoingia kwenye kapu linalotenda haki kwa Watanzania. Sasa kama ukisikia juu juu, ndio ile unakuja unasema Chalamila mkorofi sana, anavuta bangi tena ya Arusha. Lakini kama bangi hiyo nayovuta inaniambia kwamba huyu ni mwizi, hiyo ni bangi nzuri. Kama bangi nayovuta inaniambia huyu ni mla rushwa, hiyo ni bangi nzuri. Lakini kama bangi nayovuta itavunja haki za mtu mwenye haki na kumnyang'anya na kumpa mwingine, hiyo sio bangi timamu ambayo inalalamikiwa na watu. Kwa hiyo leo tumetoka pale soko lile muda sio mrefu, na kwa maombi maalum, lile soko lilikuwa ni eneo la urafiki, lakini Profesa Kitila Mkumbo alipoingia kwa waziri ameharakisha haraka kutoa kule kule urafiki na kuwa mali ya manispaa ya Ubungo.
Jamani, huyo mbunge anafaa fai? Ndio maana nasema sasa tuna soko lile kubwa, na huku nako tupate soko jingine kubwa, lakini tuombe eneo kwa wenzetu wanajeshi ili angalau tuweze kushirikiana na vijana wenzetu wengine wapate ajira. Jambo nililolisema pale Ubungo, pale Mabibo, nimewaambia kwenye hili soko wimbo uwe moja, biashara na amani. Watu wengi hamjui maana ya amani. Ukikaa hapa unachomelea, unakula chips, unakunywa bia yako moja, usiku unazurura, umelala kwa mchepuko, umerudi vizuri. Maana ya amani huwezi kujua. Huwezi kujua. Si kama mnanielewa ndugu zangu? Huwezi. Kwa hiyo ilindeni amani. Tusifanye kama yale ya kwenye nchi za wenzetu. Kwa hiyo vijana wenzangu mko hapa, sisi tukiwa chuo kikuu tulikuwa tunafundishana kwamba kuwa CCM ni ushamba, kuwa vyama vya upinzani ndio akili. Lakini leo naomba niseme uwazi.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.